Kabisa hilo swali lako kama ulivyosema mwenyewe kwa umetoka kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, Vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kufanya usonge mbele. Nachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yoyote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yoyote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afa akupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inamtengeneza na Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu wauone, nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ile ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi lakini sasa
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.